Kadhaa tunapobatiza watoto wetu na pia tuna ibada hii ya kuwaingiza wanafunzi hao wa kipaimara kubarikiwa kwao, ni siku ya kipaimara. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya matendo hayo makuu ambaye Mungu ametujalia. Tunamshukuru Mungu hata kwa ajili ya neema ya mvua, japokuwa wengi pengine wananosononeka, lakini haya yote ni neema na baraka kutoka kwa Mungu. Basi tunawakaribisha nyinyi nyote mlioweza kufika katika ibada hii takatifu. Leo ni siku ya Bwana ya tatu kabla ya Adventi, kabla ya Majilio. Tunaongozwa na kichwa kile kinachosema mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tunaianza ibada yetu hii katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tutashirikiana kusoma Zaburi ile ya 88, Zaburi ya 88 mstari wa 9 mpaka ule wa 18. Zaburi mlango wa 88 mstari wa 9 mpaka ule wa 18. Jicho langu limefifia kwa ajili ya mateso. Bwana, nimekuita kila siku, nimekuonyesha wewe mikono yangu.
Wafu je, watafanyia miujiza? Au waliofariki watasimama na kukuhimidi?
Fadhili zako zitasimuliwa kaburini, au uaminifu wako katika uharibifu?
Miujiza yako itajulikana gizani, au haki yako katika nchi ya usahaulifu.
Lakini mimi nimekulilia wewe Bwana, na asubuhi maombi yangu yatakuwasilia.
Bwana, nini kuitupa nafsi yangu na kunificha uso wako?
Bwana, kwa nini kuitupa nafsi yangu na kunificha uso wako?
Nateswa mimi hali ya kufa tangu jana, nimevumilia vitisho vyako na kufadhaika.
Hasira zako kali zimepita juu yangu, maogofyo yako yameniangamiza.
Kali zimepita juu yangu, maogofyo yako.
Yamenizunguka kama maji mchana kutwa, yamenisonga yote pamoja.